Tunaambiwa namna nzuri ya kumwenzi mzee wenu akiondoka ni kuyaendeleza yale mazuri aliyokuwa kayaanzisha. Na miongoni mwa mazuri aliyoanzisha mzee wetu, moja ni hili la kuwa karibu na wenzetu wanapokuwa kwenye furaha, wanapokuwa kwenye msiba, wanapokuwa na matatizo na mitihani. Kwa hakika ni jambo zuri sana na linatujenga na linatujengea ukaribu zaidi na linatujengea imani zaidi kwa watu wetu. Lakini na pili ni wajibu wetu kuwa karibu na watu ambao tunasimamia mambo yao. Kwangu mimi ziara hizi zinakuwa ni darasa kubwa sana, kwa sababu ni darsa sio tu ya kuwaona wagonjwa, lakini ni darsa ya kuona hali ya mazingira watu wanavyoishi. Ukiwa kama kiongozi, kwa kweli mengine unayaona kwa kweli anakutia simanzi, lakini kuyajua matatizo ya watu ni sehemu au ni nusu ya kuyatatua, kwa sababu kama huyajui. Leo nimekwenda Kiongwe, nasema mimi nimekuja huku mara moja tu, hali ya namna hii. Wewe anayekuja kila siku inakuwa hali yake iko vipi? Na ni jambo ambalo naamini kama kiserikali tunaweza tukalisawazisha tukapunguza lile tatizo. Kwa hivyo nashukuru kwamba kwangu mimi inakuwa ni fursa ya sio tu kuona watu, lakini kuona na mazingira na matatizo yao na changamoto zao mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wenzangu, hili ni wajibu wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwatakie saumu njema. Inshallah Mwenyezi Mungu aitakabalie, atakabalie dua zetu, atakabalie sala zetu, atakabalie na saumu zetu vile vile, na iwe ni sababu ya kuondokana na matatizo mengi ambayo tunayo katika nchi yetu, iwe ni sababu ya kutuletea mshikamano, maelewano na utulivu katika nchi yetu, kwa sababu ndio msingi wa neema. Na inshallah kwa kupitia hayo basi Mungu atatujalia tutapata maendeleo zaidi kuliko hapa tulipo.